254.
Kenya. Kutokea nchini Nigeria, msanii Mr Eazi ameachia EP yake It Was Something Else ambayo imejumuisha tracks 5 pekee. EP hii imetoka leo Februari 19 chini ya watayarishaji Ikeli, KLP Vibes, J Lons, Pels pamoja na Black Jeezy. Kwenye nyimbo hizi tano kuna kolabo moja pekee. Mr Eazi amempa shavu msanii tokea nchini Kenya, mwanadada anaitwa Shania Manas kwenye single inaitwa Sherie. Shania anakuja vizuri kwenye game licha kuwa ana background nzuri ya kimuziki. Mr Eazi kabla ya kumjumuisha Manas kwenye kazi hii tayari alikuwa ameshampa shavu kupitia Empower kwenye ile list ya wasanii 30 ambao wanahusu kwenye kampuni hiyo. Shania Manas tayari anaitengeneza fan base katika engo nyingine kabisa ya muziki huko Nigeria akiwakilisha Kenya.
254.
Kenya. Mwanadada aliyepatwa maarufu kupitia mitandao ya kijamii Shakila toka nchini Kenya amemponda msanii toka Tanzania Juma Jux baada ya siku kadhaa msanii huyo kwenda nchini Kenya kwa shughuli za kimuziki na kufanya media tour kwa ajili ya wimbo wake mpya wa Mapepe, ambapo alipata nafasi ya kufanya interviews na mambo mseto chini ya mtangazaji William Tuva, na alimuuliza kama anamfahamu mwanadada Shakila baada ya picha kusambaa mitandaoni zikiwaonyesha wakiwa pamoja. Jux alisema mfahamu mwanadada huyo na kuwa alikutana kwenye event na kupiga picha tu na alijua kuwa ni shabiki. Sasa hili limemfika mwanadada Shakila baada ya kuwasha moto kupitia Insta story kwa kurusha vijembe kwenda kwa Jux akisema kuwa Jux anajiona ni star mkubwa sana. Alitembea clubs na clubs mbalimbali pale nchini Kenya pamoja na medias tofauti tofauti kupromote ngoma yake kwa kudai kuwa mfahamu kama sehemu ya kutengeneza tension, lakini cha kushangaza kwa ukubwa wa jina la msanii huyo yani Jux, wimbo wake haujafika hata nafasi ya 50 on trending nchini Kenya, na akakazia kuwa hata show iliyofanyika nchini Kenya kwenye siku ya Valentine, kombo kati ya Otile Brown pamoja na Jux ilichoifanya show hiyo kuweza kusold out ni uwepo wa Otile Brown, na kuwa kama Jux angekuwa peke yake basi show hiyo isingekuwa na maajabu yoyote.
254.
Kenya. Niliwahi kukupatia story kuhusiana na Dan the Grazer kuchora tattoo kwenye miguu yake miwili yenye jina la mchekeshaji kutokea pale pale nchini Kenya, Eric Omondi, kisha baadaye akakutana na kufanya interview ambapo kwa mara ya kwanza Dan the Grazer akaweka wazi juu ya kumdai Tanasha Donna. Baada ya hapo kuna vipande vya videos ambavyo alikuwa akiviweka kupitia ukurasa wake wa Instagram akitoa maelezo mbalimbali, ikiwemo hili la kuhusiana na kujichora tattoo ya Eric Omondi, ambapo alisema kuwa tattoo za jina la Eric Omondi hazikuwa za ukweli, zilikuwa ni temporary tattoos na hazikuwa permanent kama vile ambavyo watu walikuwa kidhani, bali aliweza kumconsult Eric Omondi na kumwomba kulitumia jina lake kwenye tattoos ambazo alitakiwa kushiriki kwenye mashindano ya uchoraji wa tattoo. Sasa mchekeshaji Eric Omondi kupitia mitandao ya kijamii ameamua kuitumia fursa baada ya kuweka utani kwa kusema kuwa yani hii Nairobi hakuna kitu real, the only real thing ni rent ya nyumba. I'm not even sure I am the real Eric Omondi anymore. Na venye nilikuwa nimejichochea sasa, women are trash, akidai kuwa wanadada wa Nairobi nchini Kenya si wa kweli, na hiyo ilikuwa ni baada ya Dan the Grazer kufunguka kuwa zile tattoo hazikuwa permanent.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.